Cha kwanza ambacho labda nilitamani kujua kutoka kwako ni kwamba unafanya mziki wa gospel mpaka sasa hivi ni kama una muda gani toka umeanza kufanya mziki wa gospel?
2011 ndio nilianza kutoa nyimbo zangu mimi binafsi kabisa kutoa.
Kwa toka 2011 mpaka leo ni takriban miaka zaidi ya 11. Katika kipindi hicho ambacho umefanya mziki ni kipindi kirefu, ndani ya miaka 11. Kuna wasanii wengi wakubwa ambao umebahatika kufanya nao collab ama kushirikiana nao katika kufanya ama katika kutengeneza nyimbo. Unaweza ukanitajia list ya wasanii wakubwa ambao umefanya nao nyimbo kutokea Tanzania, wale wakubwa?
Kwa kweli nashukuru Mungu sana kwa kunipatia neema ya kuweza kufanya kolabo katika wasanii wanaishi Tanzania. Nilifanya na Sifaeli Mwabuka na nikafanya pia na Aniseti Butati.
Okay. Katika kufanya kazi na hao watu wakubwa, kwa sababu najua ni watu wakubwa ambao wao wana majina tayari, ukilinganisha utofauti na wewe jinsi ambavyo ulivyo, jina lako bado halijawa kubwa kama ambavyo wao majina yao yalivyo makubwa. Kufanya kazi na Sifaeli Mwabuka inahitaji kama gharama kiasi gani? Kwa sababu sio rahisi ama hawezi kuvutiwa tu na mtu kufanya kazi pasipo malipo yoyote yale.
Ya, kwa kweli nashukuru kwa swali hilo kwa sababu kufanya kazi na Sifaeli ni mpango ulikuwa umepangwa na Mungu. Kwa kweli hakunichosha sana, hakuniomba gharama kubwa. Ni kusema tu na asante kwa Mungu kwa sababu alikuwa mtu mwenye alikuwa na utayari kufanya na mimi collab.
Hivi katika uimbaji wako wewe unafanya muziki wa gospel, lakini nikiangalia haujaegemea asilimia kubwa zaidi kwenye kufanya muziki wa gospel kama biashara. Unafanya muziki wa gospel kama huduma. Ndoto yako kubwa katika upande wa huduma ama katika swala la kufanya kazi ya Mungu, ndoto yako ukiachana na kuimba, ndoto yako kubwa ni ipi? Labda kuja kuwa mchungaji ama kuja kufungua kanisa lako kubwa siku moja. Ndoto yako kubwa ni ipi?
Mungu akubariki sana ndugu Erasto, sababu umeuliza kitu kinagusa moyo wangu. Ndoto yangu mimi ninataka yani kazi ya Mungu ifikie wengi.
Sasa so baada ya kufanya kazi na hao wasanii wakubwa, ni msanii gani mwingine wa gospel ambao unatamani kufanya naye kazi Tanzania, ukiachana na wale ambao tayari umeshafanya nao kazi?
Mimi natamani nifanye na waimbaji wengine wako hapo Tanzania zaidi. Huwa moyo inanituma kwa huwa napenda sana nifanye nyimbo na Rose Muhando. Rose Muhando huwa ananijenga sana, maana majaribu yake yamenitia moyo. Na nikisema wa pili, Martha Mwaipaja, nampenda sana na ananifurahisha kwa kazi zake.
Okay, umewahi kufanya mawasiliano na Rose Muhando ukajaribu kumuingizia kuhusu hilo swala, ukasikia maoni yake ama utayari wake wa kufanya kazi na wewe ni upi? Umewahi kufanya mawasiliano naye?
Niliwahi kumtafuta Facebook nikamwandikia salamu, lakini sijawahi kumwandikia kuhusu kufanya collab ama hatujawahi kuongea. Lakini mimi natumainia Mungu kuna siku atatuunganisha pamoja na Rose Muhando.
Lakini alikujibu baada ya kumtumia message? Alikujibu?
Mi sijui kama alijibu kwa sababu wakati nilikuwa nimeandika sijawahi kurudi kuangalia kitu gani inaendelea. Lakini nilituma salamu, ni kama hajanifahamu mimi ni nani. Mtu anayenifahamu sana tena ni Upendo Nikone ambaye yuko pia Dar es Salaam. Upendo Nikone huwa tunaongea zaidi, pia ni mwimbaji mzuri. Natamani pia siku moja Mungu akifanya mlango, huwa napenda waimbaji wote, mimi nawapenda wote.
Okay. Kazi ya Mungu ni huduma. Kuimba mziki wa gospel ni huduma ya Mungu kwa njia ya kuimba, lakini ukiangalia mziki wa kidunia unakuwa una wasikilizaji wengi ama wafuatiliaji wengi tofauti na nyie waimbaji wa gospel na mziki wa gospel. Unafikiri shida iko wapi? Tatizo liko wapi?
Tuna mpinzani ambaye hapendi kazi zetu ziendelee. Na kwa kweli pia katika hiyo ukiona kama gospel haiendi sana, kwa sababu ulimwengu unapenda vitu vile vya haraka haraka. Unaona? Vitu vile vya haraka haraka, na sisi tuna vitu vya Mungu huenda pole pole. Kuna wengine pia ni mandoa. Mandoa zinakufanya kazi yako isijulikanake kabisa. Umepata mtu kwa ndoa hapendi usapoti Mungu. Ukitaka kusapoti Mungu ni fujo kwa nyumba.
Unajikuta sasa unatumikia Mungu lakini kazi haziendi, maana umefungwa. Lakini kama umepata pia ndoa nzuri ambayo na moyo wa Mungu, kazi zako huwa zinaenda tu.
Okay, kitu gani cha mwisho ambacho ulikuwa unahitaji kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakufuatilia pia kupitia kwenye YouTube channel yako, ambapo kuna nyimbo nyingi ambazo umetoa pia umesha upload tayari, kuna video mpya ambazo wanaweza wakaingia wakazitazama. Kitu gani cha mwisho ambacho ulikuwa unahitaji kuzungumza nao?
Kwa kweli ningependa zaidi niambie watu kwa ajili ya Injili. Unakumbuka hata Lucifer alikuwa mtu wa kuimba. Alikuwa mtu anasifu Mungu. Kwa hiyo muamke msifu Mungu, maana baraka ziko katika kusifu Mungu. Mahubiri yatakoma, lakini uimbaji hautakoma.
Okay, sawa dada, mimi nashukuru sana kwa muda wako kupiga story na mimi kupitia hapa EmTVnews. Najua next time pia kama utakuwa na new project tunaweza tukazungumza pia kupitia hapa EmTVnews.
Mungu akubariki na Mungu aendelee kuinua kazi iko ndani yako, na pia ainue kazi zetu, na siku moja tutaona matunda ya Kristo.